Na msishangae kwa nini tumewaomba JKT waje. Mimi nataka tu mjiandae kwamba tuna militarize kilimo. Tunataka discipline ya jeshi iwe kwenye kilimo. Na hao mabwana tutawatumia sana kwenda kutrain maafisa ugani vijijini. Tunataka discipline ya jeshi na nidhamu ya jeshi iwepo kwenye kilimo. Lakini swali la kujiuliza nyinyi wenzangu mlioko hapa na sisi tuliokaa hapa. Leo Mheshimiwa Rais akisema hakuna Wizara ya Kilimo, hakuna afisa kilimo, wananchi watalima hawatolima? Watalima. Swali la kujiuliza mimi na nyinyi, tunaongeza thamani gani kwa uwepo wetu? Lakini labda niwaambieni hizi takwimu. Tanzania, 61% ya nguvu kazi ya nchi hii imeajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo maana yake wanaochangia kwenye uzalishaji 61% wako wapi? Kwenye kilimo. Lakini kati ya 15% mpaka 20% wapo kwenye value chain. Wenyewe wanahusika aidha kuuza dawa, kuuza mbolea, kusafirisha, kufanya nini, kutoa huduma, service industry yenye mahusiano na sekta ya uzalishaji. Kwa hiyo mpaka 80% ya watu wa nchi hii wanahusika kwenye sekta ya kilimo moja kwa moja ama indirect. Lakini sekta hii ndiyo inayosimamia usalama wa nchi. Wale wenzetu wa jeshi, polisi, usalama wa taifa wana complement utulivu na usalama wa nchi, kwa sababu kama raia wana njaa, hakuna bunduki wala kifaru ambacho kinaweza kuzuia mwananchi mwenye njaa. Kwa hiyo shibe inayosababishwa na wakulima wa nchi hii ndiye tool namba moja ya usalama wa nchi. Lakini hii sekta ndiyo inayochangia 25% mpaka 26% ya pato la taifa. Hii sekta ndiyo inayolipatia taifa wastani wa dola bilioni 1.2 kwa mwaka. Yaani wale wakulima tulionao kule vijijini, kule kwetu Mbogwe, Ijanija, wapi, tunawaona wale. Wanapouza mchele, wanapovuna mpunga, unapokobolewa. Mwaka huu moja ya zao lililoipatia fedha za kigeni nchi yetu nyingi ni mchele. Sasa tunachotakiwa kujiuliza sisi, tunaongeza thamani gani ya kumfanya mkulima huyu? Na mimi Mheshimiwa Katibu Mkuu na nyinyi wenzangu, tuanze kupiga vita kauli inayoitwa wakulima wadogo wadogo. Hii kauli ipo toka wakati wa uhuru wa nchi hii. Kwa nini tuipige vita? Inapojadiliwa mgawanyo wa keki ya taifa, cha kwanza unasikia wawekezaji, mkulima mdogo hayumo. Wafanyabiashara, mkulima mdogo hayumo. Wafanyakazi, mkulima mdogo hayumo. Unasikia wafanyabiashara wadogo, mkulima mdogo hayumo. Halafu utakuja kusikia sasa tuwasaidie wakulima wadogo. Yaani wakulima wadogo kazi yao wanahitaji kusaidiwa. It's just a charity, ni kama unamsaidia ombaomba aliyoko mtaani. Hawa ni wafanyabiashara wadogo wenye mashamba madogo. Lile shamba ndio duka lake, ndio kiwanda chake, kama ambavyo wewe unafungua hoteli na unavyofungua duka sehemu nyingine. Ili tugombanie keki ya taifa, ili tugombanie nini? Tuweze kupambania nafasi ya mkulima wa nchi hii. Lakini tuanze kupiga vita. Shuleni ilikuwa ukichelewa darasani adhabu ni nini? Unaenda kulima.
Nyumbani mtoto akifeli unasikia wewe bwana wewe, wewe endelea, tutaishia kuwa mkulima. Kwa hiyo tumewaiteni kuwaambia kwanza, hamtotelekezwa tena.